Baada ya kuwasili katika kijiji cha Makobola, Bwana Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo aliweza kuzungumza na wakuu wa vijiji na wakuu hao kutoa malalamiko yao na pia kuweza kuwatambulisha baadhi ya wahanga wa mauaji kwa wale ambao walifanikiwa kupona ama kwa wale ambao pia walipona lakini wakabaki na ulemavu. Na baada ya hapo Mheshimiwa Rais aliweza kutembelea kwenye makaburi hayo akiwa amesindikizwa na staff nzima ya Mwalo akiwemo Profesa Nyama Ngyoku pia na alikuwa waziri wa maendeleo vijijini Bwana Philip Unji. Na wakuu wa vijiji wote kwa pamoja walitoa malalamiko yao kwa rais wa nchi, na ahadi yake ni kwamba haya mambo hayatajirudia tena kama yalivyokuwa. Rais akiwa sambamba na mkewe Mama Denise Nyakeru, na vile vile kwa upande mwingine akiwa na gavana wa jimbo Théo Ngwabidje, huku Bwana Vital Kamerhe waziri wa uchumi akiwa pembeni pembeni naye akimsindikiza rais wa nchi. Hapa ni Makobola, jimboni Kivu ya Kusini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni B1 TV. Share, subscribe, like, comment. Rajab Kiza.
Nous sommes nombreux ici, plus de 1428 personnes.
Na wakati baba wa taifa umekuja hapa,
Et lorsque le chef de l'État arrive ici,
machozi tumeipanguza.
nos larmes sont essuyées.
Leo tutalala vizuri na amani,
Aujourd'hui, nous allons dormir en paix et avec assurance.
hatutakumbuka wale wa baba waliokufa na wamama tena.
Et donc, c'est un soulagement par rapport aux pertes que nous avons connues. Bien sûr, nous continuons à penser à elle, mais le fait que vous êtes là, vraiment, ça nous apaise totalement.
Tuwakumbuka kama wewe umetoka hapo unaenda, leo tena tutakuwa na huzuni.
Oui, nous pensons que si vous allez et que vous nous oubliez, là, nous pouvons encore être tristes. Mais si vous nous portez à cœur, en tout cas, nous resterons toujours très reconnaissants et nos larmes seront totalement essuyées.
Ndio, nashukuru kwa kufika kwako.
Nous disons grand merci pour votre arrivée.
Mawazo yote inakuwa ni kwako kutulea.
Oui, toutes les pensées et les actions éventuelles sont entre vos mains pour que nous puissions vraiment être soulagés.